Spakshen.
Sparkshen.
Tunacheza nayo kesho eh? Yeah, ni Spakshen.
Wewe kama nataka kusikia wewe kama Mama Bocco umejipangaje kuelekea katika mchezo huu?
Yaani mimi kama mama katika mchezo huu ndio maana unanikuta unaniona nimekaa hapa nimetulia na leo nipo katika hamasa. Yaani nimejipanga na nina imani kwamba kesho huu mchezo utaenda kuchezeka vizuri na mafanikio tutayapata. Najiamini mimi naongea hivyo.
Lakini wale Waarabu Mama Bocco
Baba, mbona sio Waarabu watu waogope, tunacheza nao, tunawakanyaga, wanakuja wanatukanyaga, tunakuja tunawakanyaga.
mshawazoea.
Kwa hatuna tabu nao wala hatuwaogopi.
Lakini wanasema kwamba wale jamaa wana hawana point. Hawana point hata moja. Kwa hiyo inasadikika huenda wakafufukia kwenu.
So kweli baba, wale kama walikosa pointi hata katika kuja kucheza na sisi, kwa sababu si umesikia kwamba baada ya Simba kutoka huko nini huku tu kufika na wao wamefika.
Walikuwa nyuma nyuma.
Ina maana wana pressure, wana pressure kali. Sasa pressure yao ndio itakayowapelekea sisi tuwatafune kama nyama.
Nyinyi mtawatafuna kama nyama.
Kama nyama, kwa sababu wameshajitia pressure, wametufuatilia sisi tuko mbele, wao wako nyuma, sisi tuko mbele, wao wako nyuma. Inamaanisha kama vile wanatuogopa, ndio maana wakaamua kutufuatilia nyuma. Sasa ile pressure yao, kwa sababu sisi hatuna pressure, tumeshasikia wapo, hatuna pressure, wanangu wachezaji hawana pressure. Yaani kesho ni kitu kwetu sisi ni kuchukua pointi kwa raha mstarehe kabisa.
Wewe Mama Bocco kitu gani hasa ambacho kinakuwa unajiamini sana Mama Bocco?
Baba, najiamini kutokana si kama hivi ninavyokuambia, wao ndio wenye pressure, sisi tunarudi na wao wametufuatilia nyuma. Ina maana hawajiamini, ndio maana wametufuatilia nyuma ili waje kukaa huku huku karibu karibu, waangalie kwamba hawa wakoje, hawa wanaenda vipi, hawa wanafanya vipi, lakini kwa ila hawatotupata sababu mazoezi ya watoto yapo kule, hawawezi wakaona. Ndio maana wakatufuatilia sisi nyuma nyuma kwa kukosa kujiamini. Lakini ninachokwambia baba, mimi katika moyo wangu na imani yangu kwamba wale lazima sisi hapa tutawafunga, kwa sababu wao kwanza wana pressure kali sana ya kuwa hawana pointi. Kwa hiyo wanasema kwamba sisi tutaenda tutacheza kwa nguvu zote, kwa jitihada zote ili watufunge, lakini sisi hatuna pressure kwa sababu Waarabu tushawazoea, tushacheza nao wengi tu tunaocheza nao na tunakwenda tunarudi tunakwenda, lakini hao hatuna wasiwasi nao baba. Kesho ninakwambia utanitafuta babangu, tunawakanyaga.
Kwa mchezo uliopita lakini mlifungwa Mama Bocco na Constantine.
Nakumbuka Constantino si walitufunga 2-1.
Waliwafunga 2-1.
Lakini si umeona tulijitahidi.
Kesho wale jamaa Sparkshen mnaenda kuruka nao. Wale mnakwenda kuruka nao.
Au Spashen. Yaani hao ndio maana nimekwambiaje, hao sisi tunaruka nao na hatuogopi, hatuna wasiwasi. Wanangu wachezaji hawana pressure, hawana wasiwasi. Tunaruka nao kama ngoma.
Kwa namna ambavyo ukiangalia kikosi cha mnyama, wanao wachezaji gani unaona wakienda kufanya vizuri kesho?
Kwa mimi wachezaji wanangu ni wote tu, sichagui. Ni wote wanacheza vizuri, labda akikosea mtu ni bahati mbaya, lakini kwa uchezaji wote wanacheza vizuri.
Naelewa.
Ila ninachowasihi kwamba wasiwe na pressure, wasiwe na haraka, wasiwe ni waende taratibu, wasiwatie pressure wale eti kwa sababu wao wamewafuatia nyuma, wakajua labda kwa nini wametufuatia nyuma, itakuwa tubabaike, tufanye hivi tufanye hivi. No, yani wao wacheze vizuri, wasiwe na pressure. Wanangu wote ni mahodari, watapatikana na watafunga.
Wakati msimu unaanza Mama Bocco na mwisho kukutana, uliambia msimu utajiita kutoka Mama Bocco mpaka Mama Mutale. Au vitu havimo ndio maana
Hilo mbona hilo mbona lipo mpaka sasa hivi linajulikana. Mwanangu wa kwanza ni Bocco, wa pili ni Mutale. Hilo lipo.
na
Ila sasa watu wameshakuwa hawajalizoea sana ili la Mutale, wamezoea sana Mama Bocco. Kwa hiyo wakikumbuka Mama Mutale, wakisahau basi wanasahau. Lakini mwanangu ni Bocco na Mutale. Wanangu ni hao wawili. Nampenda sana na mwanangu mwingine Foseli.
mwanao
Nisimsahau mwingine Foseli.
Boseli.
Yeah.
Mama Bocco mtani leo anacheza vipi? Unaiombea mema ama ndo
Kwanza sitaki hata kuisikia. Mimi kwanza siangaliagi hiyo mechi.
mechi zao angalie?
Yaani mechi hizo siangaliagi, na kama nipo ndani hata kufungua redio sifunguagi.
Wazenu wanawasupport
Sitakagi kabisa mimi kuzia. Mimi nafsi yangu sasa.
Kwa nini
Mimi nafsi yangu huwaga sipendi tu kwa sababu nikisikia ile kafunga moyo wangu unaniuma sana.
nauma na wanakocha mpaka Mjerumani sasa hivi.
Yaani mimi sina habari hiyo, ila roho yangu tu inakuwaga sipendi kutizama mpira wao.
Nikushukuru Mama Bocco.
Haya, inshallah baba.